Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuelekea katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu baada ya kutamatika ligi kuu Tanzania bara NBC. Hivyo timu zinaingia sokoni kwa ajili ya kunasa saini za wachezaji ili kuweza kusuka vyema vikosi vyao kabla ya kurejea ligi kuu Tanzania bara NBC kwa msimu ujao 2024 2025, ambapo vilabu vinatakiwa vifanye usajili kuhakikisha vinakuwa na ushindani ndani ya ligi hiyo. Simba wapo sokoni kwa ajili ya kunasa wachezaji ili waweze kuipa furaha jezi yao nyeupe na nyekundu, lakini pia kuwapa mashabiki ambao wameikataa tamaa timu hiyo baada ya kuwa na matokeo yasiyoridhisha, lakini kwa hivi sasa wanavyoendelea kupitia wakati mgumu, hivyo klabu inatakiwa ingie sokoni kwa ajili ya kunasa saini za wachezaji ambao wataingia kwenye ushindani na kuweza kuipa furaha jezi ya Simba Sports Club. Lakini pia Dar es Salaam Young Africa nao wapo sokoni kuhakikisha wananasa saini za wachezaji ili waweze kuwapa wananchi furaha, kwa maana ya Dar es Salaam Young Africa, mashabiki ambao wanaisupport klabu hiyo, viongozi, wachezaji wote wafurahishwe na kila ambacho kitafanyika kwenye dirisha kubwa la usajili. Kuna baadhi ya nyota wanaondoka, hivyo wanatakiwa wafanye replacement za wachezaji kuhakikisha wanaziba yale mapengo ambayo yataachwa na wachezaji ambao wataondoka mwishoni mwa msimu huu. Dar es Salaam Young Africa tayari imekamilisha baadhi ya sajili na nyingine bado zipo kwenye mazungumzo ya mwisho kuelekea katika dirisha kubwa ambalo litafunguliwa siku za hivi karibuni. Hivyo Dar es Salaam Young Africa tayari ishamalizana na baadhi ya wachezaji, ni swala tu la kuwatangaza kuwa wachezaji halisi wa klabu hiyo na kuvaa jezi ya njano lakini pia na kijani kuelekea msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara NBC 2024 2025, lakini pia na kufanya vyema katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Young Africans tayari washamalizana na baadhi ya wachezaji. Mchezaji wa kwanza ni Chadrack Boka, huyu ni beki wa kushoto wa FC Lupopo ambaye tayari mazungumzo yashakamilika, ni swala tu la kumtangaza beki huyu kuwa mwananchi, kwa maana ni beki wa kushoto, hivyo ataenda kuziba nafasi ya Joyce Lomalisa ambaye ataondoka mwishoni mwa msimu huu, hivyo nafasi yake itachukuliwa na huyu Chadrack Boka ambaye ni beki wa FC Lupopo, anatoka Lupopo anakuja kujiunga na Dar es Salaam Young Africa na kuweza kucheza beki wa kushoto, kwa maana ile nafasi ya Joyce Lomalisa ambaye anaondoka mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia mchezaji wa pili ni Kinzumbi huyu wa TP Mazembe, huyu winga hatari kweli kweli ambaye amekuwa akiwindwa na baadhi ya vilabu, hivyo na Dar es Salaam Young Africa tayari imenasa saini yake. Ikumbukwe kwa siku za hivi karibuni Engineer Hersi, rais wa klabu hiyo, alikuwa kule nchini Kongo akapiga stori na Rais Katumbi, rais wa TP Mazembe, hivyo na kuomba huyu mwamba huyu Kinzumbi aweze kutua kwenye jezi ya wananchi. Hivyo mazungumzo yapo kwenye hatua za mwisho na muda wowote atatangazwa kuwa rasmi mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Kinzumbi winga hatari ambayo inakipiga pale TP Mazembe, hivyo muda wowote itatangazwa kuwa jezi ya wananchi. Lakini pia kuna mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, huyu ni mchezaji wa klabu ya Simba ambaye naye mkataba wake unatamatika na mazungumzo bado hayajafanyika na klabu yake ya Simba Sports Club. Hivyo Simba tayari hawajafanya mazungumzo na Chama, hivyo Dar es Salaam Young Africa washawinda saini ya mchezaji huyo ili kuweza kuimarisha eneo la kiungo mshambuliaji na kuweza kunasa saini ya Chama kwa ajili ya kuweza kuwasaidia katika michezo ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League, lakini pia na michezo ya ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo Chama anaweza kutua Dar es Salaam Young Africa, ni swala tu la kumtangaza. Taratibu bado zinaendelea, zipo kwenye hatua za mwisho. Ni muda wote atatangaza kuwa mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji wa nne ni Prince Mpumelelo Dube ambaye alikatisha mkataba wake, aliuvunja ule mkataba wake na Azam FC ambao ulizua mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii na kujadiliwa hadi kufikia TFF kuingilia kati juu ya mkataba wa kutoa suluhisho juu ya ishu hiyo nzima. Hivyo Prince Dube ambaye tayari ashaondoka, ni swala la wapi anakoelekea, na Dar es Salaam Young Africa washakamilisha mazungumzo, ni swala tu la kumtangaza Prince Mpumelelo Dube kuwa mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Muda wowote Dube atatangazwa kuwa mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa na kuweza kuziba lile pengo la ushambuliaji kwa maana ya namba 9 ambalo limekuwa na shida pale klabuni. Dar es Salaam Young Africa inakuwa na tatizo kwenye umaliziaji, hivyo Dube anaweza kawa mbadala wa wachezaji wengine watakao kuwepo na kuweza kufanya vema pale mbele kuhakikisha anaipa matokeo klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Prince Mpumelelo Dube ni swala la muda tu, atatangazwa kuwa mwananchi.
Mchezaji wa tano ni Yona Amos huyu. Yona Amos ambaye ni mchezaji wa Tanzania Prisons, amefanya vema huyu goalkeeper, ataenda kuwa mrithi wa Metacha Mnata ambaye anaondoka mwishoni mwa msimu huu. Hivyo Yona Amos ameonwa na mabosi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwamba ana kitu na anaweza akaisaidia klabu hiyo, hivyo ataenda kuwa goalkeeper namba 3 wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa baada ya kuachana na Metacha Mnata ambaye kiwango chake ni cha chini, hivyo kocha hajaridhishwa na kiwango chake na ataweza kumwacha Metacha na kumchukua huyu Yona Amos. Mazungumzo yapo mwishoni na muda wowote atatangazwa kuwa mchezaji rasmi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Mchezaji mwingine ni Agee Basiala, huyu winga hatari huyu wa Union Maniema ya pale Kongo. Huyu winga ananyemelewa sana na Dar es Salaam Young Africa na tayari viongozi washatua kule kwa ajili ya kufanya mazungumzo na kuweza kumsajili winga huyu hatari wa Union Maniema, winga hatari Agee Basiala huyu ambaye muda wote atatangazwa rasmi kuwa mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Maniema itamwachia winga huyu machachari Agee Basiala kwa ajili ya kuweza kuwapa wananchi furaha kwa ajili ya kufanya vema katika ligi kuu Tanzania bara NBC, lakini pia na ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Dar es Salaam Young Africa katika sajili zake inazozifanya inalenga zaidi ligi ya mabingwa barani Afrika kuweza kufanya vema, kuvuka hatua ya robo finali na kwenda nusu finali. Msimu uliopita uliomalizika, Young Africans ilishia hatua ya robo finali ilipotolewa na Mamelodi Sundowns. Hivyo wanahitaji nusu finali, ikiwezekana hata finali wacheze ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo wanafanya sajili kuhakikisha wanakisuka vema kikosi chao, kuhakikisha wanakuwa na quality ya kutosha kwa ajili ya kuendana na uhalisia, lakini pia na competition ya baadhi ya vilabu hapa barani Afrika. Nini maoni yako juu ya sajili hizi ambazo zitatua kwenye jezi ya Dar es Salaam Young Africa muda wowote, lakini pia sajili nyingine, mazungumzo yapo mwishoni kuelekea mwishoni mwa msimu huu, lakini pia na dirisha itakapofunguliwa basi Dar es Salaam Young Africa itakuwa inamalizia tu masuala mazima ya usajili kwa maana ya wachezaji wale wapya ambao wataenda kujiunga na klabu hiyo ya Jangwani pale. Young Africans inaendelea kuimarisha kikosi chake. Young Africans ambao wametoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC kwa mara ya 30, lakini pia mara ya tatu mfululizo msimu huu, hivyo wanahitaji makali zaidi msimu ujao ili waweze kuendeleza ubabe juu ya wapinzani wao Simba Sports Club ambao wamekuwa na upinzani wa karibu hivyo Young Africans hawataki kushikika msimu ujao, wanahitaji sajili za maana kwa ajili ya kuweza kufanya vema katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara NBC, lakini pia michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini maoni yako juu ya sajili hizi? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado subscribe channel yetu basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kusogezea.